Wa a'udhu billahi min sharri nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu mashekhe mliokuwa mbele hapa na wazee wote, mashekhe mliokuwa chini, maustadhi na vijana wetu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nina furaha sana kuwa mbele yenu kama wenzangu, mkiwa ni walimu wenzangu, lakini marafiki katika wazee, kuanzia mzee Muhammad Ali pale na wazee wenzake waliokuwa chini, lakini vile vile mashekhe waliokuwa chini na vijana wetu. Nina furaha sana kuwa mbele yenu kwa sababu moja kubwa, kwa sababu lau nikiulizwa ni watu gani hapa duniani waliokuwa karibu sana na wewe, unaowapenda na wao wanakupenda, unaotamani maisha yao na uhai wao uendelee na wao wanatamani hivyo hivyo, basi nyinyi ndio namba moja.
Ya Allah, ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hivyo ni jambo la furaha sana undugu tuliotengeneza chini ya mwavuli wa Ahlul Bait ni undugu uliokomaa na kustawi na tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Na hili ni sehemu katika maisha yetu ambayo haiwezi kufutika. Kwa hivyo nasikia faraja sana kwa hili. Kwa mazungumzo yaliyozungumzwa hapa mbele na hasa na ndugu yangu Sheikh Nasir Said, amenifilisi mambo mengi, lakini vile vile amenikumbusha mambo mengi, na nilitamani angeendelea tu kuzungumza na kuzungumza. Mara hii mada yetu inasomeka hivi: umuhimu wa uzalendo katika tablighi. Pengine hii title kidogo ni ajabu kwamba leo ni siku ya ABC, lakini tunakuja kuzungumzia uzalendo na tablighi. Nitapenda kufupisha sana kuliko muda ulioandikwa katika ratiba. Taban, ni vizuri sana tujue hali halisi ya ulimwengu, tukubaliane na hali halisi. Kukubali hali halisi ni jambo moja, Jitihada za kubadilisha hali kama si nzuri ni jambo namba mbili, lakini kukanusha hali halisi si vizuri. Utakuwa si katika wale wanaoitwa alalimu bizamani, hauzijui zama. Kwa hiyo tukubali kwamba kuna hali halisi. Hali halisi ni ipi? Tunajiita Watanzania, tunajiita Wakenya, tunaita watu wa Waganda, Burundi, wa Rwanda, tunajiita ni watu wa Afrika Mashariki. Hiyo ndiyo hali halisi. Hili limetoka wapi? Wakoloni walikuja wakagawana, wakapigana vita kuu ya kwanza, wakapigana vita kuu ya pili, wakachora mipaka, lakini ndiyo iliyokuwepo, ndicho kilichokuwepo mbele yetu, tutake tusitake. Na ili tuchokonoe mada, suala la msingi, naanza kwa maswali tu ili tuweze kuibua hisia kile ambacho tunataka kuzungumza leo. Lau kama wewe Mtanzania Muislamu ukitetea sana nchi fulani, ukaitetea sana, ukapigana kwa ajili ya nchi hiyo, viongozi wake ukawaweka kwenye status zako, ukiamka ukinani unasikiliza nyimbo zao, ukipanda mimbari unawatetea sana, inaweza ikatokea siku moja wakasema, kwa namna ulivyotutetea bwana wewe, sasa tunakupa uraia wa Saudia. Wewe sasa ni raia wa Saudia na pasipoti hii. Inawezekana hilo? Wewe sasa ni raia wa Vatikani, sasa tunakupa uraia. Lipo hilo? Sifu utakavyosifu, utabaki kuwa nani? Mtanzania, Mkenya. Na nasema haya kwa sababu tukubali hali tuliyokuwa nayo. Sisi tuna maeneo matakatifu duniani, hatuna khiari wala hatuwezi kuwa na mbadala ya maeneo hayo. Tuna Maka, masha Allah, Jerusalem, eneo takatifu kwa Waislamu, eneo takatifu kwa Wakristo, eneo takatifu kwa Mayahudi, halina upinzani. Nenda kachukue baraka uondoke. Hata uking'ang'ania Al-Kaaba ukalia sana, alafu akikuuliza mbona uondoke, unasema napapenda sana, watakwambia visa yako imekwisha muda, rudi Tanzania. Kweli si kweli? Kuna mambo ambayo lazima tuyakubali kiuhalisia. Yule kiongozi wa Kiislamu wa nchi fulani ambaye ni mashuhuri sana, vyombo vya habari vinamzungumza sana, ana wafuasi wengi, ana ushawishi katika nchi yake, anapigania haki sana, na wewe unaweka bendera yake unainyanyua, si haramu. Unamtetea sana, si haramu. Lakini ujue kwamba amefikia pale kwa sababu ya uzalendo wake katika nchi yake. Na wewe unaweza kufikia ukiwa mzalendo katika nchi yako. Hivi ni vitu ambavyo lazima tuvifahamu. Kilichomfikisha pale ni ule uzalendo wake katika nchi yake. Sasa na wewe hujafungiwa milango usifike pale. Kuwa mzalendo mzuri kwa ardhi yako, kwa watu wako, kwa utawala wako, basi na wewe utafika pale au zaidi ya pale, kwa sababu kupigania kwake haki ndio kumemfikisha pale. Nimesema nianze kwa kuzungumzia hali halisi ili tuweze kuzungumza dhana ya uzalendo na namna gani inaweza kusaidia vile vile katika shughuli zetu za kitablighi. Lau kama ukiulizwa swali, je, inafaa tuipiganie nchi yetu? Wewe shekhe, vipi swala la kupigania nchi yako? Hukumu si yale mambo matano jamani? Si ndio nyie ndo walimu eh? Je, ni wajib au ni mustahab sunna hiyo, au ni makruhu au ni haramu au ni mubaha tu? Wewe unaweka wapi hilo swala la kupigania nchi yako? Na ulama wanazungumza hili, kupigania nchi yako hukumu yake ni nini? Swali dogo ni kwamba hivi yale madini ya Mererani ni ya nani? Laiza akitoa lazima apewe jitihada za kutoa, lakini ingine inayobaki ni ya kina nani? Ya kwetu sisi sote, ya kwetu ile. Siku moja tukiwa na askari fulani Tunazungumza, akaniambia ingia ustadhi kwenye gari. Nikamwambia bwana mimi siingia. Anasema gari zenu hizi mnaziogopa tu. Hizi gari zenu lakini mnaziogopa tu. Sasa huo ndio ukweli. Tunaposema uzalendo, ukitafuta sana utaona ni hubbul watan, hubbul patriotism. Utaambiwa uzalendo ni kuipenda nchi yako, kuipigania nchi yako. Kuna lugha ya Kiswahili sasa hivi kuifia. Sina uhakika kama ni sahihi au fasihi, lakini kuipa kipaumbele nchi yako. Hii ni maana tu ya haraka haraka. Kwa hivyo uzalendo ni mtu kuwa anaipenda nchi yake, anaipigania nchi yake, anaipa kipaumbele nchi yake. Lakini swali linalofuata baada ya hapo, kwani nchi nini? Hiyo unaoipigania wewe, unaipenda sana, unaipa kipaumbele, nchi ni nini? Hakuna uwezekano wa kuwepo na nchi bila kuwepo vitu vitatu. Vitu vitatu ndivyo ambavyo vinatengeneza kitu kinachoitwa nchi. Kiarabu wanasema anasirul watani. Anasirul alwatan. Kwanza kabisa, hakuna nchi duniani bila ardhi. Kuna nchi bila ardhi jamaa? Kwamba inaitwa nchi fulani, labda ni kusadikika huko. Kwa mashekhe waliocheka wanajua kwamba nchi iko hewani, kaskazini inapakana na hivi, kusini inapakana. Shaban Robert ameandika kitabu kinaitwa Kusadikika. Kile kitabu kinazungumza habari ya nchi iliyokuwa hewani, labda hiyo ya Shaban Robert, lakini hakuna nchi bila ardhi. Lakini ardhi maana yake ni nini? Sio tu huu udongo tunauona. Ardhi ni rasilimali zote zilizokuwa katika ardhi, zilizobebwa na ardhi. Kama kuna mafuta ghafi wanaita dhahabu nyeusi, an-naft ni ardhi, eh? Kuna mito, kuna bahari, lakini ardhi wamekwenda hata katika anga. Anga kutoka eneo fulani mpaka eneo fulani linaitwa anga la Tanzania, sio anga la kimataifa. Yaani dunia imeweka mipaka angani pia, kwamba ukienda mita kadhaa juu, kilomita kadhaa juu, hii inaitwa ni anga ya Tanzania. Ukivuka pale umevuka, umeingia anga ya kimataifa, eh? Kwa hivyo Tanzania inasaini mkataba na Marekani juu ya kushirikiana anga. Yaani maana yake ni kwamba na wao wanaweza kupita anga yetu na sisi tukapita ya kwao, kwa sababu anga ya kwetu pia, si ndio? Kwa hivyo ardhi, tuna anga, tuna bahari, tuna maji, tuna almasi, tuna dhahabu, tuna mafuta, tuna gesi. Vyote hivi ni ardhi. Kwa hivyo hakuna nchi bila ardhi. Kwa haraka haraka, katika anasirul watan la pili ni kwamba hakuna nchi bila watu. Ili iitwe nchi lazima iwe na watu. Utawaita raia utakapowaita, lakini wanaitwa nini? Watu. Kwa hiyo sisi hapa ni Watanzania, ni Wakenya, ni Waganda, kwa maana ya kwamba tuna intima na ardhi ile. Kisha la tatu ni utawala, mamlaka. Jamaa, hakuna nchi bila mamlaka, hata kama yakiwa yanapunjwa na wengine, lakini anaitwa kuwa ni mamlaka. Sasa kama uzalendo maana yake ni kuipenda nchi yako, maana yake ni nini? Kupenda watu katika nchi yako, sio kupenda ile ardhi na rasilimali zake. Maana yake ni kupenda utawala na mamlaka iliyokuwepo, kwa sababu kama hamna mamlaka, nyie nyote hamtokuwa na nidhamu ya maisha. Hapa sizungumzi kutetea serikali, kutetea mamlaka yenu ya ndani. Sovereignty wanasema. Tuna mamlaka yetu, si ndio tumekuwa huru? Kama kuna makosa ni ya kwetu sisi, baina yetu. Yule unayekwenda kumshtakia haji kukusaidia wewe, bali anashukuru kumfungulia mlango wa kuingia kwenu.
Wengine wanasema bora ukojoe ndani kuliko ukojoe nje. Kwa hivyo huku huku ndani tunaweza kusahihishana, lakini wa nje hausiki. Kwa hivyo hamna nchi bila mamlaka, hakuna nchi bila utawala. Ndio utaelewa kwamba maana ya uzalendo ni kutetea ardhi yako na rasilimali zote, kutetea wenzako wanaoitwa ni Watanzania wenzako, wanaoitwa ni Wakenya wenzako, ni Waganda wenzako, kuwapenda, kuwapigania, ndio maana yake, sio? Alafu kutetea mamlaka yenu mlokuwa nayo nyie. Kwa sababu mara nyingi tunazungumza mambo ya kisiasa tu ya kwamba chama cha upinzani, chama tawala, lakini tunazungumza mamlaka. Maana yake jeshi, maana yake mipaka yenu, maana yake usalama wenu, eh? Ni vitu muhimu sana. Hata huyo mpinzani anahitajia usalama wa utawala, sio? Kwa hiyo mamlaka lazima yawepo. Bado swali linabaki pale, nini hukumu ya kupenda nchi yako? Nini hukumu ya uzalendo katika Uislamu? Utaona umuhimu wa hili jambo sasa. Lakini tunaposema nchi, maana yake ni watu. Haya, Watanzania ni watu wa aina gani? Kuna Waislamu, kuna Wakristo, kuna Judaist wapo Tanzania, kuna Masikh, kuna wote wako Tanzania, na hao wenyewe vile vile wako katika madhahebu. Mapentekosti tu ni madhehebu nyingi. Lile dhehebu la Pentekosti lina madhehebu mengi ndani yake. Haya, na Mashia pia si wako wengi, na Masuni pia si wako wengi, lakini wote wanaitwa nani? Watanzania. Na ili tuielewe dhana hii vizuri, ni kwamba dhana ya kupenda nchi yako na dhana ya uraia wa mtu na mtu apewe haki kwa sababu ni raia iliibuka kwa kasi zaidi baada ya mapinduzi ya Ufaransa ya mwaka 1789, 1789. Kwa sababu gani? Watu walianza kuzungumza sisi wa Tanzania. Kwa hivyo Mzee Bashiri pale awe atakavyokuwa na umri wake, ana haki sawa na mimi, tukitizama msingi wa kuwa sote sisi ni wa Tanzania. Ile kuwa wa Tanzania tuna haki sawa. Na nataka muelewe tu vizuri kwamba hii dhana ni muhimu, kwa sababu juzi tu kuna maradhi ya corona, umeona nchi zetu zinatuma ndege za bure kuchukua watu wao kuwaleta, kwamba bwana, hapa tumeshindwa kuondoka, tufanyaje? Nchi inawaletea ndege, ondokeni, njooni. Hili haliepukiki duniani, ni uhalisia, lazima tuukubali. Sasa ndani ya nchi kuna watu wengi. Hatutaki kuingia katika dhana at-tanawu ambayo ndiyo hikma ya Mwenyezi Mungu, kuwepo na anuai mbalimbali za watu. Hivi nyie Waislamu mngekuwa nyie Waislamu tu mnaomwabudu Mwenyezi Mungu, wote waumini, wote muttaqun, kuna haja ya kuendelea kuwepo duniani tena? Ha? Na Mungu mwenyewe hana haja tena hii dunia, amieni peponi, mambo yamekwisha. Huo ndio ukweli, kwamba tukiwa wote ni wacha Mungu 100%, wote Waislamu waumini, dunia imefika mwisho. Acha tukahamie peponi, mambo yaishe. Kwa sababu tunafanya nini tena duniani? Tabligh. Wewe unataka wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait waendelee kuwepo au wasiwepo? Wasiwepo. Wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait. Kama unataka wasiendelee kuwepo, kuanzia leo hii tunatangaza kwamba huna kazi tena. Katafute kazi nyingine na wewe. Kwa sababu kazi yako wewe unawafanyia wale, sio? Kuendelea kuwepo ni afya kwako. Tunataka kusema kwamba ile dhana ya anuai mbalimbali ni uhai, ni maendeleo, ni maisha. Ukiona dunia inapigania kwamba aina ya species mbalimbali zisiondoke duniani, ni kwa sababu zikiondoka na maisha yatasimama. Mashehe wanafahamu hapa kuna vitu ambavyo tunaviona ni vya kawaida, lakini si vya kawaida. Zama na kila kitu Kwa baadhi ya wataalamu ni nisbi. Kwa baadhi ya wataalamu nisbi yuna wanaitwa hawa watu wanaoamini kila kitu, sijui Kiswahili nisemeje nisbi, kuwa ni relative. Kiswahili tutasemaje mashallah? Nisbi kwa Kiarabu. Sheikh Ali, labda tuseme ni kulingana labda na mahali, kulingana na mtu, kulingana na mazingira. Maisha yako hivyo ndugu zangu. Yaani wewe kwako asiyekuwa Muislamu unamuita kafiri, hayuko katika haki, na yeye anakuonaje? Na wewe ni mkanushaji, hauko katika haki. Huu halisia mubaligh lazima ukubali, labda ni sahihishe lugha, lazima autambue. Kwa hivyo tunaishi katika mazingira lazima umtambue mwenzako. Kumtambua sio kumkubali. Lakini ikiwa hutaki kumtambua na hutaki kumkubali ni makosa. Tunatakiwa tukubali, tumtambue, lakini sio kwamba tunamkubali katika kila jambo. Ukikaa na mwenzako mnatofautiana naye, umtambue kwamba na yeye yupo, lakini kumkubali ni hatua nyingine. Sasa hata wataalamu leo wanazungumza kwanza, hata hapa nilipokuwa mimi leo ni siku gani leo? Aljumaa. Leo ni tarehe ngapi? 14. Vyote hivi ni kwa sababu niko hapa. Yaani hapa nilipokuwa ndio maana hivi vingine vyote vimekuwa. Ningekuwa mahali pengine isingekuwa leo na isingekuwa muda huu. Ni kweli si kweli? Huo ni ukweli. Yaani hakuna jana, leo na kesho, hakuna. Bali jana, leo na kesho ni kwako wewe pale ulipokuwa. Lakini kidunia suratu dhaw mnaijua, kasi ya mwanga, sio? Kilomita 300,000 kwa sekunde tu. Kasi ya hali ya juu ndio kasi iliyopimwa kwamba ndio kasi ya hali ya juu, sio? Ina maana kwamba lau ningeweza kupanda kipando cha kasi hiyo, ningeweza kusafiri hapa kutoka leo kurudi nyuma, ningeweza kufika jana mahali fulani. Niondoke leo kisha nifike jana. Inawezekana? Inawezekana. Inawezekana. Kama niliondoka tarehe 14 lakini nilifika kule tarehe 12 mwezi huo huo, yani nimefika juzi. Lakini wale nilioacha bado wako jana, na lao ningeenda mbele ningefika kesho kutwa. Kitaalamu inawezekana? Inawezekana. Na ni jambo linawezekana kabisa. Sasa sisi tumepanda kipando, kipando chenyewe ni nini? Ni dunia. Na hii dunia imepanda kipando kingine. Kipando kingine ni nini? Cha jua, eh? Na jua na lenyewe liko katika kipando na katika safari kubwa. Kwa hivyo sisi sote tuko katika safari tu, safari, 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 tunasafiri. Mimi nikiwepo sasa katika gari na kuna gari inakwenda mbele yangu, mimi ninakwenda spidi 100, ya mbele inakwenda 120. Nikiitizama ile gari na iona inakwenda spidi 20 kwa sababu ya pale nilipokuwa, sio? Lakini aliyekuwa nje anaona uhalisia, sio eh? Ndio mtaalamu mmoja anasema, lau kama sisi leo Mwenyezi Mungu angetulaza sote mara moja, mara moja tukalala wote kwa dakika 5, wote tukalala, kisha tulipozinduka akaongeza ukubwa wa kila kitu mara 1000. Yaani mimi nikao mkubwa mara 1000, kiatu changu kikawa mara 1000, kitanda kikawa kikubwa mara 1000. Je, swali, tungegundua? Majibu ni kwamba tusingegundua. Sasa unasema lakini nikienda katika kitanda changu nitakuta kidogo, laki imekuwa pia mara 1000. Hauwezi kujua. Anaweza kujua ni yule aliyokuwa nje ya dunia akitizama, mambo gani tena? Lakini sisi tuliokuwa ndani hatuwezi kujua kilichotokea. Huo ndio uhusiano wa zama na mahali, kwa maana ya kwamba vitu viko katika mazingira ya kinisbi. Pale ulipokuwa wewe Nisbatan ila alghair, unaona hivyo. Sasa katika maisha yetu sisi, ukiwa na mtazamo huu, kwanza hakuna ugomvi, kwa sababu kila mtu ana uoni wake. Tumezoea kusema katika darsa zetu kwamba lau kama Mwenyezi Mungu angefanya mwanamke awe wa aina moja tu, na sisi wote vionjo wetu tofauti, eh? Ukimuuliza hapa Sheikh Said, unataka huo mke unamtafuta ni namna gani? Atakwambia awe hivi, nywele zake ziwe hivi, hivi. Lakini pengine akipita pale jamaa anasema kampendea nini yule? Eh? Lau Mungu angeweka vionjo vya aina moja pia, maisha yangesimama. Vionjo lazima vitofautiane, sio? Yule ambaye unamuona hana maana, mwingine ndo anavutiwa na yule. Mzungu mwingine hataki mweupe, anataka mweusi tu. Nilikuwa nikitizama taarifa fulani ya binti mmoja wa Kiarabu ametengwa na familia. Anasema mara ya kwanza nilipoonana na jamaa mimi nilisema huyu ndo aina ya mtu ninayemtaka. Lakini jamaa mwenyewe rangi zake yani ni mimi nina nafuu manake, yani ni lile gurudumu la gari tairi. Lakini mwanamke katengwa, anasema ndio, yani anasema awwal nadhra, awwal nadhra hub, akampenda. Haya sasa vionjo vyake tofauti, eh? Niliwahi kuzungumza wakati fulani mahala, bwana mmoja akasema, ah, mbona ni bahati hizi hazimpiti. Nataka tuzungumze kwa kudokoa dokoa tu kwa sababu tuko katika siku ya furaha, lakini nauliza swali jingine. Unazungumza nini kuhusu kupiga kura? Haramu, bid'a, haikubaliki katika Uislamu. Unaambiwa ni haki yako, taban sio wajibu wako, ni haki, eh? Haki, una haki ya kupiga, una haki usipige, sio? Lakini ukielewa maana ya uzalendo utagundua kwamba unawajibika kuona kwamba anayekuwa pale mbele ni mtu fulani. Na hasa inapokuwa Kiislamu, kuna uwezekano kabisa wa mtu ambaye si Muislamu lakini pia akaitwa ni mwadilifu. Inawezekana, inawezekana. Yaani nyie mnataka kuwa na mafuhumu dhayiqa za kiwahabi kwamba huwezi kuwa mwadilifu mpaka uwe Muislamu. Basi Mtume asingewatuma Waislamu kule kwa Mkristo wa kanisa la Orthodox Habash, akawaambia kwamba kule hadhulumiwi yoyote, yani maanake mwadilifu, eh? Na wakaenda wakaishi vizuri kwa mwadilifu, lakini Mkristo. Kwa hivyo inafaa sisi tutafute mwadilifu, eh? Kwa jina la kura, kwa jina jingine lolote lile, lakini wajibu wetu wa kizalendo ni kuhakikisha anayekaa pale haendelezi dhulma, atasaidia watu, ana nafuu kuliko wengine. Na ukisoma katika historia, na bahati nzuri nyie ni mashekhe mnafahamu Mtume alifanya mikataba ya kuishi katika Madina na Mayahudi, alifanya na Manasara, na hasa katika tukio ambalo linatuhusu leo la mubahala vile vile lilihusisha wasiokuwa Waislamu katika ardhi ya Madina. Mtume kaishi nao kwa makubaliano, hakuwa mnyonge wakati ule, hakuwa dhaifu. Yaani sio kwamba ameshindwa ikabidi afanye vile, hapana. Kwa sababu alipokuwa akikiuka taratibu alikuwa akiwatia adabu. Alikuwa na dola. Alikuwa na dola Mtume. Yule Yahudi aliyomkosea adabu Mtume na Waislamu, akamuona mama wa Kiislamu sokoni ananunua vitu, jilbabu ile hijabu yake kaifunga katika kizingiti fulani vile. Alipomaliza biashara anaondoka, nguo yake ikamvuka. Mtume aliposikia alichukua hatua. Alikuwa na dola Mtume, alikuwa ni kiongozi wa nchi.
Lakini Manasara wakakaa vizuri, Wakristo wakakaa vizuri, Mayahudi wakakaa vizuri, makabila na koo zao zile wakaishi vizuri. Mayahudi walipokiuka, Mtume na yeye akachukua hatua. Na ndio leo utasikia kwamba Ufaransa katika mambo ya haki za binadamu, mambo haya tunazungumza ya uraia, uzalendo, inazungumzwa sana kwa sababu nyingi, na hili ni lazima tulielewa katika kuelewa haya tunayozungumza, kwamba dini ilikuwa ni tatizo Ulaya. Mzozo wa Maprotestanti na Makatoliki pale Ufaransa ulisababisha nchi ikawa haikaliki. Kwa hivyo ili kutatua tatizo, ilikuwa dhana ya utaifa na uzalendo iibuliwe. Hata ukiwa ni Mprotestanti, ukiwa ni Mkatoliki, madhali ni Mfaransa, una haki kama wengine. Sio kama tunaelewana? Kwa sababu ukizungumza nchi kama Tanzania unazungumza madhehebu mbalimbali. Ulaya ililiwa sana na madhehebu. Kwa hivyo walipofanya mapinduzi ya Ufaransa, walimuondosha nani? Walimuondosha mfalme na viongozi wa kidini. Ni mapinduzi dhidi ya mfalme na viongozi wa kidini. Mtoeni, walikuwa slogan yao, mtoeni kiongozi wa mwisho wa kifalme na kiongozi wa kidini, kwa sababu walifanya kazi pamoja. Lakini mnawatoa, mnaleta nini? Taifa, uzalendo, kila mmoja ana haki sawa na mwingine, hata akitofautiana na kidini. Hili nani analipinga? Fikra hizi kwa wenzetu Mawahabi ni kwamba madhali wewe ni Muislamu usimtambue mwingine, hana haki hata ya kuishi kwa sababu tu si Muislamu, na kwamba mwenye haki zaidi ni Muislamu tu peke yake. Madhhabi ya Ahlul Bait hatufundishi hivi, wala si haki. Na mara nyingi tunauliza, hivi nchi hii akipewa mshia ndio mawaziri wote mashia na rais mshia, hali ya masuni itakuwaje? Ha? Kama unaweza kupanda mimbar ukatukana, ukipewa fursa utavuka kutukana, sio? Tuzungumze kweli, tuzungumze kweli. Haya, Wahabi kapewa nchi hii, hali itakuwaje? Haya, Msuni kapewa nchi hii, Mshafi, wasiokuwa hao watakuwaje? Haya, Mkatoliki kapewa, Mkristo kapewa. Haya yametokea wapi? Yametokea Ulaya. Kwa hiyo hii dhana ni njia panda ya watu wengine. Watu wote njia panda yao ni hii, kwa sababu hata Mkristo ana wajibu wa kuhakikisha walimwengu wote wanakuwa Wakristo. Ni kweli ana wajibu huo kidini, sio kama ambavyo wewe Muislamu una wajibu huo kidini. Lakini tumekutanishwa na kitu kinaitwa Tanzania, kila mmoja dini yake. Hikma nini? Kila mmoja amtambue mwenzake. Ama kumkubali sio lazima. Akikushawishi umkubali, ahlan wa sahlan, lakini kumtambua ni lazima umtambue kwamba na yeye yupo na yeye yumo. Tuna mila na desturi mbalimbali, zile ambazo huzipendi zikubali, lakini usizitambue. Kwa hivyo aljamiu almushtarak, alqasimu almushtarak ni serikali inatukusanya sote. Sasa kila mmoja ana haki sawa na mwingine. Ndugu zangu, napenda kuacha mambo mengi, nirukeruke kidogo, nimalize tu haya mazungumzo sababu najua mmechoka. Kupenda nchi yako ni kupenda vya kwako kuliko vya wenzako.
Nani anapinga hili? Hili tatizo la nchi zetu, kila ninapotizama hapa sioni hata mmoja kuanzia mimi aliyevaa nguo iliyotengenezwa hapa Tanzania. Kuna yoyote jamani asimame kwamba nimevaa hii t-shirt ya A to Z? Kuna yoyote hapa? Hakuna, eh? Uzalendo ni kukiweka mbele cha kwako, kukitanguliza. Na tatizo la nchi zetu si kwamba katika historia kule tukisoma tunaambiwa kwamba tunatumia ambavyo hatuvizalishi na tunazalisha ambavyo hatuvitumii, si ndio? Tunazalisha mali ghafi ambazo zinakwenda kule nchi za viwanda, zikirudi huku tunavalishwa nguo, tunauziwa ghali sana. Kwa hiyo tunazalisha tusivyovitumia na tunatumia ambavyo hatuvizalishi. Lakini fikra ilivyo ni kwamba sio tu material, bidhaa tu. Bahati mbaya ni kwamba sisi vile vile ni istihlakiyun, ni watumiaji tu vya wenzetu. Sio tu vya wenzetu, ya wenzetu pia. Yani yale mambo ya wenzetu, mawazo ya wenzetu, sisi pia tunaazima na mawazo yale. Mawazo yetu ya kwetu, ya kwetu wenyewe hatuyataki. Mara nyingi tunachanganya baina ya umma na watan. Sisi umma wetu ni wa Kiislamu, ahlan wa sahlan, lakini makazi yetu ni hapa. Kuitetea nchi yako, kupigania nchi yako kisha ukafa. Baadhi ya ulamai wa Kiislamu wa madhehebu mbalimbali wametoa fatwa kwamba huo ni ushahidi, ni shahidi, umekufa shahidi. Mawahabi wanapinga hilo, lakini tunasema kwa sababu Mtume amesema man mata duna ardhihi, anaipigania ardhi yake kisha akafa pasina ardhi yake, kwa ajili ya ardhi yake, mata shahida. Haya, ardhi ni katika anasir alwatan. Sisi Tanzania yote ni ya kwetu, ni ardhi yetu. Ndio maana mimi nikiondoka kwenda Mbeya pale siwezi kuambiwa kwamba kwa nini umekuja hapa, wewe si mtu wa Arusha, siwezi kuambiwa hivyo. Hakuna hilo, kwa sababu ardhi hii ni ya kwetu yote. Na yule anayesimamia ardhi kama ni rais anasimamia kwa niaba ya nani? Yetu sisi sote. Atakayetangulia kuendeleza al-ardhu lillahi waliman, atakayeiendeleza akawekeza kwa lugha ya kibepari, basi ana haki ya kusema usipite hapa kwangu, kwa sababu ameinvest pale. Lakini hii Tanzania ni ardhi yetu. Sasa ukikaa mahali ukaona mtu kaingia katika ofisi ya serikali akaharibu kitu, ni halali? Ya serikali ya mataghuti, makafiri hao. Nani kakwambia ya kwako hii unaharibu wewe? Eh? Unafungua maji tu yanamwagika unasema ya serikali hayo. Umeshawahi kumuona mtu anaitwa serikali? Hawa ni watu tuliowaajiri sisi wafanye kwa niaba yetu. Ni haramu kwa sababu ni ya kwetu sote, ile unaipoteza. Haya yanatakiwa yafahamike kwetu sisi kama viongozi wa kidini, kwa sababu hili nalo ni tatizo kubwa. Lakini hata kama wewe umeajiriwa, unapokuwa katika ofisi ujue ni ofisi ya watu, sio ya kwako. Kwa pesa zetu tumejenga pale. Sasa unapigania nchi yako, unapigania vya kwenu, unavipa kipaumbele vile vya kwenu, lakini watu wako, huwezi kuwa mzalendo kama humpiganii pia Mkristo wa Mtanzania. Kwa wale waliosafiri safiri nje wanajua mashehe zetu, unapokwenda nchi ukafika airport fulani ni transit, hakuna anayefanana na wewe hata mmoja. Wewe ukipita nkituko tu unaonekana pale, mpaka sauti za viatu unazisikia mpaka kwenye ubongo viatu vyako.
Alafu ukamuona jamaa fulani anafanana na wewe, unajisikiaje? Alafu ukaambiwa ni Mtanzania, unajisikia? Ulipoanza kuzungumza naye ukagundua naye ni mtu wa Arusha tena. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kuna hisia ya ajabu. Ndio maana baadhi ya ulama wanasema hubbul watan ghariza fitria, ni kitu kiko ndani kwa mtu. Siku moja nimeona clip fulani ya Mwamerika mweusi anampora mama mmoja mzungu pochi yake. Yule mama akaing'ang'ania, akawa anamburuza. Akatoka mzungu supermarket kumsaidia yule mama, lakini Mwafrika akang'ang'ania, anataka kumpokonya tu. Akapita Mwafrika na gari, akapaki, akaanza kuwapiga wale wazungu wawili ili Mwafrika aichukue. Ya Rabbi, hawajuani, hawajuani. Ilikwenda mpaka bwana yule akaingia kwenye gari anamkanyaga yule mama na gari kiasi hicho. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo utakuta wakati mwingine utanzania wako ni muhimu sana, ule utanzania wako, bila kujali Ukristo, Uislamu na vingine. Na dunia imetufikisha hapa, lazima tukubali uhalisia huu. Sasa kwa kuhitimisha, katika ulimwengu wa tablighi leo hii, usipowatambua watu ni vigumu sana kufanya tablighi vizuri. Tunaishi na watu tofauti tofauti, tuko katika ulimwengu, na hii nukta muhimu. Suala la kwamba kutoa ushahidi sana, Imam Ali alikuwa hivi, alikuwa hivi, huyu alikuwa katika haki, alikuwa katika batil. Takriban tunaelekea katika wakati ambapo khitabu hii itafilisika, itakuwa haina maana tena. Watu wanatizama unaishi vipi na watu, unakaa vipi na watu, akhlaki zako zikoje. Katizame watu wanaosilimu kwa wingi, wanasilimu kwa sababu wamefahamu sana masala ya khilafa, wanaoingia katika ufuasi wa Ahlul Bait. Haya yanakwenda yatakwisha. Ulimwengu sasa hivi una vipimo, utu na ubinadamu ukiwa mbele, watu wanakuelewa zaidi. Anaamini kwamba dini yako ndio imekufanya uwe hivyo, na usipofahamu haki za hawa huwezi kufanya tablighi vizuri. Sio kama tunaelewana vizuri mabwana. Mkristo unaweza kumvuna zaidi, si kwa kumtukana na kumuonyesha yuko katika batil, kwa kumheshimu na kuonyesha utu na maisha mazuri na yeye. Hilo linamwathiri zaidi kuliko aya utakazosoma na hadithi. Na hasa tunapoingia katika mahusiano na madhehebu mbalimbali za kidini, unakuta bado Waislamu wanakutuhumu, wanakutumia message, wanakuambia huo ni ukafiri au hao ni makafiri, usikae nao. Ni kutokujua Uislamu ukoje. Kuna mwenzetu mmoja, simtaji jina, utamuona kila siku, kila baada ya muda anasilimisha watu katika eneo lake la tablighi. Si mnamjua? Mashaallah, Mungu amweke na atie baraka katika amali zake. Kijana wetu wa ABC. Hebu kamuulize kwamba hao wote waliosilimu ni kwa sababu aliwaonesha Isa ni nani na Muhammad ni nani akaponda Ukristo, au ni kwa sababu ya namna anavyoishi nao? Hata kama ni Mkristo, nenda kamtembelee ujue hali yake. Mwenzetu anafanya. Tuna mwenzetu mmoja alitashayyu, baadhi yetu wanamfahamu, alitashayyu na alipenda dini sana huyo bwana, kiasi kwamba tulipokuwa ABC Mbauda alikuwa akija kujifunza mpaka Kiarabu. Apenda dini. Na mama aliyemuoa alikuwa Mkristo, akamtia katika Uislamu, katika madhhabi ya Ahlul Bait. Nikaja kuambiwa jamaa yeye ambaye alikuwa ni Muislamu akafuata madhhabi ya Ahlul Bait ameritadi, na mke aliyomleta katika Uislamu ndio analalamika kwamba jamaa kaacha Uislamu. Na huyu mama alikuwa katika kituo chetu kimoja cha Ahlul Bait hapa Arusha.
sio cha ABC. Tukafuatilia kwamba ni kitu gani kilichomfanya sasa afikie hivyo. Mpaka leo tunakutana naye barabarani. Huyu bwana aliugua, hali ilikuwa mbaya, hakuna wa kumtazama, hakuna wa kumwangalia. Aliyetoka usiku wa manane kwa gari yake kumpeleka kumtibu ni kiongozi wa Kikristo. Wewe unataka dini gani zaidi ya vitendo? Dini iko kule, tunaitafuta katika kulaani na kutukana, haiko huko. Wewe unayemtukana Abu Bakar, na nasema wazi, pengine mizani ya Abu Bakar ina nafuu kuliko wewe, hujui. Hebu acha zina, acha uongo, acha sijui nini, acha tabia mbaya, alafu ufikie mahala sasa ustahiki. Tuzungumze kweli, kwa sababu dini ni amali, sio kupiga domo tu na kuachia mikono na kuweka turba. Wanafanya wengi haya. Kipimo ni amali yako. Wanasema wenzetu wa Kristo kwamba Nabii Isa alayhi salam aliposhtakiwa kwamba kuna mtu mzinifu tumempata, alisema hukumu ni apigwe mawe, lakini asije hapa ila mtu msafi ndio ampige mawe. Wakatoweka wote, akabaki peke yake. Sasa ikiwa hiyo ndio miiar, ndio kipimo, usiwadharau wenzako. Kuna Wakristo wamenishinda mimi na wewe kiakhlaki, kweli si kweli? Sasa wewe una kigezo gani mbele ya Mungu kwa sababu tu umezaliwa kwenye familia ya Kiislamu? Kwa hiyo kama vipimo vyetu ni amali, wema, uzuri, namna ya kuishi na watu vizuri, utagundua kwamba unamhitajia Mkristo sana. Kwanza ujifunze kwake na yeye ajifunze kwako, mkae vizuri. Penye mipaka muombe radhi kwamba hapa haturuhusiwi, na yeye atakuomba radhi pale penye mipaka kwamba hapa Kikristo hairuhusiwi. Maisha yanaendelea. Tushindane katika amali, sio kwamba mimi Muislamu, umesema wewe una uhakika gani Mungu anakutambua? Ndio tukasema wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mara nyingi sana mnaamini kwamba msife ili hali ni Waislamu. Na nikakwambia kwa nini tusitafsiri kwamba maana yake ni kwamba msife ila mkiwa katika hali ya kuwa mmejisalimisha, kwamba unatakiwa ufe ukiwa katika hali ya kuwa umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Haya, wewe umejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, ile wa yusallimu taslima idha qada Allahu wa rasuluhu amran, wewe huna khiari, zina haramu huingii. Kwa hivyo mara nyingine tunachukua as-sathiyat al-qushuriyat, kisha tunajifaharisha. Uislamu ni chungwa, chungwa lina maganda na kiini. Tumeng'ang'ania maganda sisi ya Uislamu, tunakimbia kama wenda wazimu, tunajua tumepata chungwa, lakini Uislamu tumeuacha, chungwa lenyewe lile tumeliacha. Sasa ukishafahamu hivyo utaishi na kila mtu vizuri. Kwa hakika kuna watu wa kujifunza, na leo mitandao imetuweka karibu sana, tunaweza kujifunza vitu vya ajabu. Mungu ndo anayejua atawalipa nini watu hao. Lakini ni mtu mwema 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 kiasi kwamba wewe unajiona kwamba wewe bado, alafu wewe Mungu akupendelee tu kwa sababu umesema mimi Muislamu. Kipimo gani hicho? Sasa mubalighi wa leo ajue kwamba tunakwenda katika ulimwengu ambao tabia zako ndizo zitafanya tablighi. Mashirikiano yako na watu wa dini zote ndiyo yatakayosaidia sana kufanya tablighi. Na maimamu walisema kabla ya hapo, na nyinyi mnajua uzalendo wako na kuwapenda wenzako na kuishi nao vizuri, kuitetea nchi yako, kuitetea ardhi yako, ikifikia mahali ni kama yale Imamu Ali, hata kama Muislamu amekosea, asiyekuwa Muislamu amepatia, unaweka wazi, unampa haki asiyekuwa Muislamu. Tutaathiri sana jamii yetu. Chukulie mfano leo hii, unafikiri hii ABC na majirani wengi tukiamua kwamba kila wiki mara moja Tunapita mtaa, tunaamua mtaa huu kusafisha. Kasafisha mtaa mpaka mwisho. Toa uchafu yote nini na nini. Alafu wale wapita pita njia wanatuona na kanzu zetu. Panga hichi nini tope unaweka hivi mawe kwenye gari wapite. Kisha wiki nyingine tunahamia mtaa mwingine, wiki nyingine mtaa mwingine. Wewe unafikiria pale tumesoma aya na hadithi? Unafikiria pale haiathiri watu? Watu wanasema kilichowafanya wewe vile ni dini yao, ni mafunzo yao. Kwa hivyo ni dini nzuri. Nilikuwa namuuliza Sheikh Shabiri leo hii, japo tumechelewa, nikamwambia Sheikh Shabiri, kwa nini hatukufanya ABC Day ni siku ya kuchangia damu? Tukaleta madaktari hapa na nani, alafu kuchangia damu vijana wetu, pakapatikana chupa 100 za damu. Na tablighi yetu ni kuleta vyombo vya habari vione kwamba ABC Day ni siku iliyochangia damu. Wewe unafikiria hawa watu wanahitajia aya na hadithi? Wanahitajia hivi vitu. Nendeni hospitalini mkaone namna ambavyo mtu anakaa hospitali hawezi kuondoka kwa sababu hana fedha za kuchangia ili aweze kuondoka. Hana fedha za kulipa. Ananuka pale, hana wa kumuosha. Alafu unamwambia Uislamu, Uislamu, atakuelewa? Na wapeni mfano tu. Wewe utatafsiri mwenyewe. Yule jamaa yenu mzee Yusuf alitoka mjini kwenda shamba, lakini shamba haikumpokea vizuri. Ameamua kurudi mjini. Kamuulizeni faragha na matatizo yake, kule shamba hakupokewa vizuri. Na shamba yenyewe imeitwa kama ni sisi Waislamu sawa, lakini nani alisikiliza matatizo yake zaidi ya kurusha tu picha zake katika YouTube kwamba karudi bwana, takbir, karudi. Yeye atakula takbir. Sisemi alichokifanya ni sawa sawa, lakini na nyinyi mlichokifanya si sawa pia. Mlikaa naye kujua kwamba ameacha jahilia, ametokaje? Ametoka salama kule, anadaiwa. Haya, namna gani tutatatua? Kwa hivyo amebisha hodi, kaacha marafiki wa zamani, alafu hakupata marafiki wapya. Kwa hiyo akapata mtihani. Nataka kusema tu hili jambo, sina maana ya kutetea alichokifanya. Nataka kusema kwamba kuna wakati ambapo tunasahau wajibu wetu. Kama nimeacha marafiki zangu wa zamani, marafiki zangu wa sasa ni nani? Si hawa ninawaswali nao? Je, wanakaa na mimi kuniliwaza matatizo yangu? Kusikiliza matatizo yangu, hata kile kidogo wakachangia na wao? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunatakiwa tu sisi kama Waislamu tuna tabia sana ya kutenga wasiokuwa Waislamu. Na hasa kwa sababu tuna dhana ya najisi na hivyo viko. Lakini mbona ukikaa naye vizuri anakuelewa, yeye mwenyewe anakuambia lakini sijui inafaa, unamuelewesha. Mbona mambo yako sawa sawa tu, kila jambo lina mipaka yake. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuvuka kwao na wao hawawezi kuvuka kwetu, lakini tuwatambue kwamba wapo na wana haki kama sisi. Tutaweza kuishi vizuri na tutaweza kuwaathiri, kwa sababu alhaqu ya'lu daima. Tunaogopa nini wakati haki lazima iwe juu tu? Na kila utakapoingiana na watu Kiislamu ndio kila ambavyo na ambapo wataona uzuri wa Uislamu. Kwa tuingiliane nao, tuwatambue, tuwaheshimu. Wakitualika twende, tuingie hata katika maeneo ya ibada yao, inajuzu, lakini hatuende kufanya wanachokifanya. Tuna mipaka yetu, sio? Lakini kuishi nao vizuri ni jambo la msingi sana. Namalizia kwa kusema hivi, katika mambo muhimu sana kwetu sisi kama mubalighina sasa hivi ni kuhakikisha kwamba mubalighi wa sasa hivi awe anatofautiana na wa miaka 50 iliyopita. Zamani hiyo, zamani ya juzi tu ya kina sisi, mwaka 89 nilikwenda kwenye tablighi mwezi mzima Rufiji 89, na nakumbuka kwamba ilikuwa mwezi wa Shaabani, na nakumbuka kwamba Shaabani ilikuwa Disemba, yani ilikuwa mwisho wa mwaka wa kizungu.
Tukakaa kama mwezi mzima. Tulipokuwa pale Rufiji na mzee mmoja, Mungu amrehemu, ndugu yake na marehemu Sheikh Ngongabure, nyumbani kwake mwezi mzima tulikaa. Wakati huo ndo niliwajua funza kina nani. Kwa ujumla ni kwamba pale alikuwa na madrasa ya watoto. Wale watoto wakija asubuhi, mtoto mmoja anakuja na kapu lina mihogo, mwingine sijui anakuja na maharage kidogo, mwalimu anaingiza ndani kwa mamako, anakuja anakaa anasoma. Hao ni mubalighina wa zamani. Jamii inawatambua na inafahamu thamani yao na inawajibika bila wao kuomba. Sio kama tumeelewana? Wewe mubalighi wa sasa hivi ukisubiri utasubiri sana. Hawaji, hawakupi, hatuwalaumu, na wao pia wako hoi. Sasa unataka uwepo katika jamii, ufanye wajibu wako. Lazima ugawe muda wako, lazima uwajibike. Kuna mashehe hapa mara nyingine ukutana naye unasikia ananukia harufu ya mbuzi tu. Watanuia radhi. Acha ahangaike, kwa sababu bila hivyo hutokuwa mubalighi mustaqim. Leo tukisema kwamba hakuna mshahara tena kwa walimu, wangapi watabaki kwenye tablighi? Wachache sana. Kina Sheikh Abdurrahman. Kwamba hakuna mshahara, wangapi watabaki kwenye tablighi? Kwa hivyo lazima uwajibike katika kuhakikisha kwamba maisha yako yanakuwa mazuri. Usipofanya hivyo huwezi kusurvive katika tablighi, wala huwezi kufanya wajibu wako. Itakuwa ni kwenda kwenye fatha pale, kila ukimaliza fatha pale unaambia jamaa tumemaliza, ruksa. Lile ruksa linapovutwa lina kinaya ndani yake. Na wale wanaelewa kwamba ruksa maana yake ni kwamba apewe chake aondoke. Na hizo zama pia zinakwisha. Tutakwenda tutafikia mahala maiti ataoshwa kwa pesa. Mashehe watakao watasema sasa akifa mtu ni fursa, tunamuosha, tunawaambia gharama za kuosha. Sasa ili tusifikie huko, fanya wewe, tumia fursa inayokuzunguka wewe. Wajibika. Usingojee chochote. Wako mashehe wamesha kuendesha haisi wakiwa bado ni walimu, wameendesha. Tofauti tu hutokuwa kama wao, Lakini utaendesha, sio? Umeshindwa wewe kuwa na bodaboda. Ni haramu shekhe kuendesha bodaboda akapakia abiria. Usipakie tu mwanamke akakukumbatia. Lakini endesha bodaboda ubebe abiria, sio? Sio haramu. Akhlaki zako zitakufanya uwe na wateja zaidi kuliko wale washenzi. Na kuna vijana mashaallah hapa yani. Utaona akutana na shekhe, shekhe nikuletee mayai mangapi? Sasa na wewe unasema hata kama shida ya mayai moja nunue tu, maana yake kijana anauza, sio? Lakini ni jitihada hizo. Pale unapokaa umeshindwa kufuga kuku kisasa, si uzalendo kutegemea nje. Tablighi yetu itakomaa zaidi tukitegemea ndani. Na kutegemea ndani kunaanza kwa mtu mmoja mmoja kujifunza kujitegemea. Afanye chochote kile. Kama kuna mwalimu wake, nani wake, akifanya lolote atakuwa amemtilia baraka tu katika kile anachokifanya. Tuwe mashehe tofauti. Raha ni siku moja tukija ABC Day hapa hapatoshi. Wengine wanaambia paki nje wewe, yanishajaa ndani. Inawezekana. Unangojea nani wewe Abdallah akununulie kiwanja ili ujenge? Ha? Yaani kiwanja, kama mtu hana kiwanja anataka kununua, akakope hata kwa Sheikh Ali. Atamlipa kidogo kidogo.
Salawat.
الله من عاد
Anasema hivi, maneno ambayo yamekuwa ni msemo sasa. Imam Ali ana maneno mengi ambayo yamebadilika, yamekuwa ni msemo tu wa watu. Hata siku moja kuna kijana mmoja amesoma Ufaransa, ananiambia hivi, Wafaransa wanasema hivi, watu ni maadui wa wasivyovijua. Nikamwambia maneno ya Imam Ali bwana, sio Wafaransa. Wallahi. Sasa katika maneno ya Imam Ali ya hikma anasema, innal ghina fil ghurbati watanun wal faqru fil watani ghurba. Innal ghina fil ghurba watan. Ukiwa na hali ya kujitosheleza, una mali, una uwezo, lakini uko katika mji ambao ni ugenini, ule mji ni wa kwako tayari. Wewe ni mwenyewe, wewe ni alwatani, wewe. Wewe ni nani? Alwatani, eh? Si una mahala pa una nyumba, eh? Na ufukara katika mji wako ni ugeni. Vovote utakapokuwa ni ugeni tu. Naam, ni ugeni tu. Haya, kwenu wapi? Unaulizwa na mtu, kwani kwenu wapi? Usiseme kwetu, sema ninakaa kule. Mwambie bwana umekosea, niulize unakaa wapi? Itabidi umwambie namna hiyo, sio? Kwa hivyo hii ni heshima. Imam Ali anasema kwamba ukiwa katika mji, mimi nikafika pale Tanga, nikajenga nkana kwangu, Jumaa hana, mimi ni mwenyeji kuliko yeye. Niko katika mji wangu, ni alwatan kuliko yeye. Ni heshima. Sasa heshima hii tuijenge sisi zaidi. Hakuna wa kukushika mkono, ni we mwenyewe anza. Tumeelewana? Ukishaanza wewe utapata wa kukusindikiza. Lakini hujaanza, unataka uanzishiwe. Hao watu wanaendelea kupungua duniani, hao wanawaanzishia watu, karibu watatoweka. Kwa hiyo anza uonekane, alafu ni biashara, utasema tunanunua kwake, itapendeza zaidi. Kwa hivyo huu ni wasia na utajenga heshima hata katika jamii. Sisi tunakwenda katika vikao, mara nyingine tunakutana na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, na tuliwahi kuzungumza siku moja hata katika vipindi vya dini katika shule zetu. Mara hilo Land Cruiser limeingia, hilo sijui gari fulani imeingia, mchungaji kapaki, anaingia darasani anafundisha. Baada ya muda, mara huyo shekhe ustadhi na baskeli yake anachochea, anaenda kufunga kwenye mti. Jamani, hii inajenga heshima. Watu watatamani kuwa Waislamu namna hiyo. Zile za kwao zimeshuka kama mvua, au wamezitafuta? Wana mipango, wametafuta. Kwa nini tujidharau sisi? Tumefikia mahala shekhe anaweza kuwa mkubwa, anapita mjini pale na hatua zake kama vile anahesabu, alafu nyuma ana watu wawili watatu wanakwenda naye. Anatokea mshenzi mmoja anamtukana shekhe, na wale wawili waliokuwa nyuma yake pia wananyamaza. Kisha anasema bado mimi shekhe nina waumini. Kana watu kiasi kwamba wawe wao ni walinzi kwako, wajenge ile heshima yako. Shekhe akipita, mtu akimkosea adabu, shekhe kazi yake itakuwa ni kuwazuia wasifanye vurugu. Bwana acheni, bwana acheni, bwana mwacheni huyu. Huo ndio ushekhe una raha, sio? Kama hakuna kutetea basi umefeli. Lakini utawatengeneza vipi? Mahusiano mazuri, kaa nao vizuri. Ndugu zangu, jueni kwamba sasa hivi mawaidha mengi ya Waislamu yanasikilizwa na Wakristo, na mawaidha mengi ya Wakristo yanasikilizwa na, kwa sababu ya mitandao. Sasa nyinyi mnauza bidhaa gani kwa wenzenu? Mmeona namna wanavyozungumza saikolojia nini? Yaani wanamtatulia mtu matatizo yake ya kila siku. Ndio bidhaa wanaiuza siku zote. Wanamuelezea mtu maisha yake ya kila siku. Wewe umebaki na Abi Hurairata radhiyallahu anhu wa summi Abu Huraira wa kana ismuhu. Watu hawataki hayo.
Zangu, mubahala unahusika sana na maisha baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mtume kaishi na Manasara wa Najran, kakaa nao vizuri sana, na Mtume alikuwa hafikii mahala pa kulaania nao, kuwapizana nao, ila kwa sababu swala lile lilisimamia msingi wa utume, kwamba lau angeliacha maanake yeye si mtume, kuwathibitishia kwamba yeye ni mtume, yuko tayari kuapizana nao, kama ni maangamizo muongo aangamie. Lakini waliporudi nyuma wakaona da, haya mambo yamekuwa makubwa. Mtume hakuwa na shida na wao, kakaa nao vizuri kabisa. Kwa hiyo tunapozungumza mubahala, tunazungumza maisha ya watu tofauti katika nchi na ardhi moja, wameishi vizuri. Halafu hii ni kiongozi na anavyojiamini analeta watoto wake na familia yake katika kuwapizana, ili watu wasije wakasema anapeleka jamaa tu kwenda kuangamia, lakini familia yake imesalimika. Achukua watu wake wa karibu. Je, alikuwa dhaifu sana mpaka afanye vile? Kasomeni historia, hakuwa dhaifu wakati ule. Alikuwa ndo wakati mtume ana nafasi sana. Kwa nini asitumie ubabe, mkono wa chuma? Lakini alikuwa anajua namna ya kuishi na watu, na watu wengi waliathirika kwa sababu ya akhlaki zake. Kwa hivyo mukhtasari wa mazungumzo yetu unahitimisha ni kwamba wewe muballigh, maisha yako yawe ni kipande cha tablighi kinachotembea. Kusoma soma aya nyingi sana wala hawana shida nazo sana hawa sasa hivi. Wewe tafsiri tu, ile tafsiri yake tafsiri katika matendo yako watakuelewa zaidi. Hapa ndipo tulipofikia. Wale majirani wafikie mahala kila mmoja anakujua ustadhi, kwa sababu kila ukipita anakujua, hakujui. Hivi lazima umjue na umpungie mkono? Hivi ukihamia mji na ukawa na nyumba yako ukakaa miezi mitatu tu, kila unapopita unamsalimia mtu, hujawa maarufu tayari wewe? Yaani humpiti yoyote bila kumsalimia na huwajui, wewe tayari ushakuwa maarufu. Hawa wanawapungia mkono siku umeharibikiwa pale, umepata pancha ni na gari lako, au wale utaona wanakuja, vipi tukusaidie? Ile salamu tu. Watu wanahitajia hilo, hawahitaji zaidi ya hapo. Nasallallahu al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.